Na pamoja na masuala ya utoro, haya yanaenda sambamba. Utoro ukiangalia una mahusiano makubwa sana na mimba. Kwa sababu huu ujauzito anaopata wakati gani huyu mtoto? Ni aidha hakuhudhuria darasani, ameondoka nyumbani, amepotelea katikati ya shule na nyumbani. Huko anakoenda ndio anaenda kufanya michezo hii ya hovyo. Shuleni anakuwa mtoro, lakini pia ukiangalia wanaopata ujauzito sio wanafunzi wanaofanya vizuri. Kwa hiyo wajibu uko kwa wazazi, jinsi gani ambavyo tunawajua watoto wetu wakienda, ameaga anaenda shule. Kuna watoto tunawakamata wanakuwa wana nguo za shuleni na kwenye mabegi wana nguo za nyumbani. Ukienda kwenye hoteli mbalimbali hapa, sitazitaja kwa majina kwa sababu nao wanafanya biashara. Muda wa kazi, muda wa shule, watoto unakuta wanaogelea kwenye swimming pools. Wana swimming costumes kabisa, zile nguo unashangaa wamezitoa wapi, na kama aliaga kwamba anaenda shuleni. Jamii inaangalia, na wazazi ninavyosema wajibu wao kuangalia mtoto wao na kuweza kuhakikisha maendeleo ya shule. Nani ambaye ana take bother ya kuhangaika hata kuangalia mwanangu ameenda shule wiki hii nzima amesoma nini, hem niangalie kwa tarehe, kwa mfululizo wa tarehe. Lakini pili, tunawajuaje watoto katika kubadilika kwenye hali yao ya kimaumbile, mabadiliko ya kibiolojia? Umeshajua mtoto sasa kabadilika, anahitaji kupewa elimu na mzazi, lakini pia shuleni jinsi ya kuelimishwa, lakini haiwi hivyo. Wangapi walimu au shule ngapi wakuu wetu wa shule mmefanya pengine wakati mwingine kupiga kura za maoni? Niliwahi kuelekeza wakati fulani, ni shule moja tu ilifanya hivyo, kuandika, kwa sababu mimba hizi zinapotokea hazitokei kama muujiza, lazima yanaanza mahusiano mpaka kufikia hatua ya kupatikana mimba. Ni wachache sana ambaye anafanya tendo la ngono kwa siku moja na akapata ujauzito. Maana yake ni tabia endelevu kwa kipindi hicho, kwa sababu anaenda kukutana na kalenda sasa ya yeye kupata ujauzito. Ni wangapi walimu wanaojua kwamba nani na nani ana mahusiano na nani kwa watoto wa kike? Haya mambo sio siri. Lazima wanafahamu ni nani ambaye ni bodaboda anaongoza kuwapa lifti watoto wa shule. Lazima tunajua kabisa ni mwalimu gani au ni kijana gani ambaye ana mahusiano mabaya na watoto wa shule. Hiyo mitaani inafahamika na maeneo mengine. Hawa watoto wanajua kabisa, na hata ujauzito ukitokea kabla hujamuuliza muhusika, rafiki zake wanajua, kwa sababu wanajua huwa wanapita wapi. Lakini wapo watoto ambao hawafurahii matendo ya mabinti ambao wameanza kujiingiza kwenye mahusiano, lakini hawana pa kwenda kushtaki, hawana pa kusema. Lakini kumbe kungekuwa na utaratibu wa kukaa na wanafunzi wote na watu wakatoa hata kama ni kupiga kura za maoni kwa siri, wangewataja na mngeanzia hapo kwamba kwa nini utajwe mara 5, mara 7, mara 10, kwamba huyu Juma ametajwa na Ashura au Amina mara 4, mara 5, Mariam katajwa mara 2, mara 4. Lakini wapo ambao watakuwa wametajwa mara 10, mara kadhaa. Lazima kama, lakini jambo hili lazima pia wakuu wa shule tuwaulize, kwa sababu wajibu tunaposema ni wa kwetu sisi sote. Nani ametimiza wajibu wake? Ni swala la wajibu. Zinatokea mimba kwenye shule yako kadhaa, haushituki na hauweki mkakati wa kuona namna gani unaweza kudhibiti, haushtuki. Matokeo yake tunaanza kurekodi sasa. Kwa mwaka wa 2018 tulikuwa na mimba 41 na baadaye zikaongezeka kidogo pale. Lakini kwa mwaka mzima unakumbuka zimekuja karibia 200 na ngapi? Na 8. Na ripoti mmeambiwa hapa. 2019 192. Lakini updated ni 195 na reported kwa shule za msingi ni mimba 8. Hawa watoto wanapopata ujauzito wanaenda kuwa maskini moja kwa moja. Kwa sababu kwanza elimu yake haijafikia katika level ya kuajiriwa au kuajirika. Kwa sababu ni yuko shule ya sekondari au ya msingi, maana yake hajahitimu, amepata ujauzito. Sasa ujauzito huu ambao Zitto alikuwa anausema, sijui na yeye labda ana shida ujauzito, amezungumza mambo ya aibu sana. Ni tatizo.
Kwamba watoto waacheni wapate ujauzito tu, kwa sababu ukiangalia tafsiri yake ya kile alichokuwa anasema serikali ya Tanzania inyimwe fedha kwa ajili ya elimu, kwa kujenga shule, kwa kusaidia katika mpango wake wa elimu, kwamba kwa sababu imekataa watoto waliopata ujauzito wasisome. Ni nani alisema hilo? Ni serikali gani ilizungumza hivyo? Rais wetu alichokizungumza alisema sisi wote tutekeleze wajibu wa kuweza kuhakikisha tunatokomeza mimba za nini? Za watoto hawa. Kwa sababu kwa kufanya hivyo hawa watoto watapata haki yao ya kupata elimu. Na serikali yetu ikaenda mbali zaidi. Katika katiba ibara ya 11 inasema serikali itatengeneza mazingira wezeshi ya kumfanya kila mmoja wetu aweze kupata elimu na kupata na kujiendeleza kwa kiwango cha juu kadri ya uwezo wake. Maana serikali imetekeleza wajibu, kazi yake ni kutengeneza mazingira. Itajenga infrastructure za shule, itahakikisha kwamba inatoa fedha bilioni 23.9 kila mwisho wa mwezi kuhakikisha kuna elimu, mpango wa elimu bila malipo. Itatoa fedha za EP4, inaitwaje ile? EP4R, inatoa fedha, na serikali yetu imekuwa mstari wa mbele kwa nchi za Afrika, ni nambari 1. Kuna mkakati mnakumbuka wa MES, kuna mkakati wa MEM. Zote hiyo ilikuwa ni harakati za kuhakikisha raia wake wanapata elimu. Na kwa sababu sisi watoto wa maskini wengi tuliotoka kwenye sehemu za umaskini, urithi pekee ni elimu. Kwa serikali ikasisitiza pamoja na kuweka kwenye ibara ya 11 mipango hiyo, sera ya elimu ya mwaka 2004 imeeleza kuhusu stahiki na haki za mtoto wa kike kujipatia elimu. 2014 na 2010 tena ikaboreshwa sera ya elimu, ikakaza zaidi kwenye namna ya kuweza kuhakikisha mtoto wa kike anapewa elimu na stahiki na wajibu wa mzazi, na ikaeleza wajibu pia wa serikali. 2014 ikafanywa marekebisho tena sera ya elimu ya Tanzania kuweza kuhakikisha ina accommodate mambo hayo yote, pamoja na kwenda kwenye vyuo vikuu ikatengeneza mfumo wa kupata bodi ambayo itakuwa inatoa mikopo, kwamba huku unasoma bure, lakini baadaye unakuja kupata fedha za serikali ambazo hazina riba, unatoa kama bodi ya mkopo, ili watoto hawa waweze kupewa, na kipaumbele kwa cha watoto wa kike kwa maana ya 50 kwa 50. Imekuja serikali hii ikatunga sheria tena halmashauri zote, hata kwa watoto wao wa kike, akina mama ambao wanasomesha watoto, ili waweze kupata nafuu, wajasiriamali wakopeshwe 4% ya kila pato la halmashauri. Na vijana nao, pamoja na kwamba wazazi wao wanapewa, lakini vijana nao wanapewa 4% ya kila halmashauri. Kwa jiji la Dodoma ukiangalia 4% na kwa ujumla wake ile 10% na walemavu 2%. Maana yake kwa fedha tunazozipata zaidi ya bilioni 71 kwa mwezi, kwa maana ya mapato ni zaidi ya bilioni 7. Kwa maana kusema katika ile percentage ukiweka kwa 10% ya mapato yenu. Sasa tunatoa zaidi ya bilioni 1-2 kwa ajili ya mikopo ili watu waweze kusomesha watoto wao. Serikali ikaenda mbali zaidi. Na nazungumzia serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambayo ni ya kwenu nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mmemchagua, inavyowajibika katika eneo hili. Ikatunga sheria nyingine ambayo sheria hizo zimehuishwa sasa. Kulikuwa kuna sheria ya SOSPA, Sexual Offences Provisions Act,